Comedy ni sehemu ya kiwanda cha burudani na ni sehemu yangu mimi.
Ya.
Kwa hiyo na ni industry ambayo inainuka. Kwa hiyo niko hapa kusupport kama vile ambavyo watu wengine wanakuja hapa.
Okay.
Yeah, lakini pia niko hapa kama kiongozi kuonesha kwamba serikali inatambua industry kama hii, na kama mliona juzi Mheshimiwa Rais alikuwa na wasanii ameenda nao Korea. Kwa hiyo naamini ni moja ya industry ambayo inakuja kuchukua nafasi kubwa sana.
Okay.
Yes. Lakini nafikiri sasa hivi comedy hauhitaji tena kuielezea. Tuko Mlimani City, ukiangalia ukumbi uko packed na sio show moja, show nyingi zinakuwa packed. Kwa hiyo imeshajieleza yenyewe, wala haihitaji maelezo.
Nini mnategemea humo ndani leo?
Yeah. Nategemea kucheka.
Na kati ya Ndaro na Leonard, unahisi nani leo atachukua spotlight na nani atashinda humo ndani?
Mimi nafikiri Leonard ni mkali zaidi.
Mheshimiwa, kuna tofauti gani kati ya comedy ya zamani na comedy ya sasa hivi? Kwa kuwe kwa jicho lako kama mheshimiwa.
Nafikiri kwanza unaona tofauti wa venue, aina za show.
Yes.
Comedy ya zamani ilikuwa sikumbuki kuona matamasha makubwa ya comedy kama haya. Lakini comedy ya zamani ndio imetengeneza msingi wa kuwa na comedy hii. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba comedy hii imetokea tu. Wale ambao walifanya zamani ndio walijenga imani. Nafikiri hata hao ambao wanachekesha hivi walikuwa wanawatazama wale. Kwa hiyo comedy ya zamani ilikuwa ni hatua ya kwanza, tuseme hii ni hatua ya pili.
Sawa. Mwanzoni tulikuwa tukiona stand up comedy ikifanyika sana mashuleni. Hatukiona ikiwa kwenye matukio ama maukumbi makubwa kama hivi. Lakini sasa hivi tunasema tunaiona stand up comedy ikiwa kwenye nafasi nyingine. Na kama tumepata nafasi ya kuiona imeshaenda mbali zaidi kwenye mikoa, imetembelea zaidi ya mkoa mmoja ndani ya Tanzania. Kwenye jicho lako tunaiona inafika nje ya Tanzania?
Tulianza kuwa na comedian wanatoka East Africa wanakuja hapa.
Yeah,
Na ukirudi miaka ya nyuma ilikuwa hivyo hivyo kwenye Bongo Flava, ilikuwa unaona wasanii wanatoka Uganda, Kenya wanakuja hapa. Baadaye Bongo Flava wakawa unaona wasanii wa Tanzania wana perform Kenya, Uganda na kadhalika. Na ategemea tutaanza kuona wasanii wa comedy kutoka Tanzania wanaenda kuperform nchi ambazo watu wanaongea Kiswahili na hata Kiingereza pia. Yes.
tuna imani hiyo na comedy.
Inajieleza wenyewe. Yeah.
Sawa.
Na kwa sababu sasa hivi tupo tuna mapinduzi ya teknolojia, tayari kuna comedian wa hapa wanafahamika Kenya, wanafahamika Uganda, kwa hiyo tayari wameanza kuwa na fan base.
Okay.
Yeah.